Karibuni tena ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo uondo kamili, nyumba ya siasa. Andamana pamoja nami hadi tamati. Kuna watu wamedharau sana Babu Owino. Mheshimiwa Paul Ongili aka Babu na Sababu, watu wengi wamemdunisha sana, lakini Mungu ni nani? Unajua watu, Babu ameitwa majina. Oh, Babu sijui nani. Oh, sijui Babu si Mjaluo. Oh, sijui Babu amefanya nini. Lakini nataka nidhibitisha kwamba yale ilifanyika jana, my friend, Babu is a king.
Upande huu kwa sababu kanisa iko hapa tafadhali. Let's welcome Babu, let's welcome Babu.
Haya, Comrades Ria, Comrades Ra, Comrades Steven, Comrades Tialala. In the comradeship constitution, there are three rules. Rule number one, a comrade is always right. Rule number two, a comrade is never wrong. Rule number three, if rule number two fails to apply, refer to rule number one. Kwa hivyo, penye polisi walisema ya kwamba Albert Ojwang aligonga kichwa kwa ukuta ya sel, hata police station yao ilijichoma.
Paul Ongili is a king maker. Na ile hakuna mtu anaweza zuia Babu kukuwa gavana wa Nairobi, na hakuna mtu anaweza zuia Babu kukuwa kingpin ya Luo Nyanza. My friend, hakuna ndugu yangu. Ile ni ya Babu ambaye amepewa na Mungu. Unaona kuna ile kitu unapewa na Mungu yenye hakuna mtu anaweza kunyang'anya. Ndivyo ilivyo Babu Owino. Babu Owino, yani kuna wanasiasa ambao naangalia Kenya. Unaona Babu Owino anatembea. Wale ni watu wa natural. The same na ule Matiang'i. Wao ni natural. Yani watu wanakuwa wakubali tu. Yani watu wanakubali tu. Ukiangalia anatembea Western, yani amekubalika. Hana hata kazi mingi, sijui kununua goods, hana. Angalia the same na Babu Owino. The same na Matiang'i. Mimi nataka kuambia kama uliona ile video Babu jana kule Homa Bay katika ile mazishi ya mwenda zake Robert Ojwang, inakuonyesha kwamba Babu Owino is a king. Na kwa wale ambao wanapenda kufuata ODM sana, Babu ni kubwa kushinda ODM. Hiyo nataka niseme initoke, wenye wa matusi mtukana tu. Lakini Babu Owino ni kubwa kushinda ODM. Hiyo ndio kweli ya mambo. Kwa sababu Babu anakubalika na vijana. Babu anakubalika na kila mtu. Na Babu Owino ni mtu ya watu. Kujenga jina ni kitu ya maana. So kuna watu wamejaribu kufanya njia yote jinsi wata undermine na jinsi watamalizana na Babu Owino, imekataliwa mbali. The same same tunaona anatembea pia, watu wanapangia njama anatembea, anataka bwana. Kuna viongozi watatu saa hii, wanne. Kenya sasa kuna viongozi saa hii. Kenya yetu sasa kuna viongozi wanne. Number one. Number one, super governor Natembeya. My friend, huwezi zuia Natembeya hata na dawa, huwezi. Natembeya ni kama El Nino. Huwezi my friend, huwezi. Babu Owino ni kama Kibwanga, huwezi zuia. My friend, au viongozi huwezi zuia. Unajua kuna wale watu wamebarikiwa. Natembeya huwezi zuia Western, ndugu yangu huwezi. Ukichukua Natembeya upeleke Central amekubalika. Chukua Babu Owino peleka Central amekubalika. Chukua Natembeya peleka Turkana atakubalika. Chukua Babu peleka nini Coast Region amekubalika. Kwa sababu wanajua ni nini wanafaa kufanya. Hii ni kitu cha kwanza. Wanajua ni nini wanafaa kufanya. Wamejua ni nini wanafaa kufanya saa ngapi, mali gani. Ndio maana nasema kwamba si lazima uabudu mtu. Natembeya alikataa kuabudu mwanasiasa mwenzake. Babu Owino amekataa kuabudu mwanasiasa mwenzake.
Mheshimiwa Truthful Man Geoffrey Gachagua amekataa kuabudu wanasiasa wenzake. Matiang'i amekataa kuabudu wenzake. Ndugu yangu, mimi napenda Stephen Kalonzo Musyoka, but kama Kalonzo atapiga siasa ya msimamo ni ngumu sana kwa Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. But tunataka wale watu ambao tunaweza accommodate katika kwenye hii movement. Na ishara tosha Babu Owino ataleta kura Luo Nyanza katika hii timu ya upinzani. Hiyo ni ishara tosha my friend, hakuna. Na ninarudia, Babu ni kubwa kushinda ODM. Ninarudia, Babu ni kubwa kushinda chama cha ODM. ODM ni ndogo kwa Babu, Babu ni kubwa kwa ODM. The same same Natembeya ni kubwa kwa DAP. So DAP ni ndogo kwa Natembeya. Ndio maana nasema ndugu yangu, ukibarikiwa umebarikiwa. Na hii ninarudia, ninarudia na ninarudia bila uoga. 2027 rais atakuwa kati ya Mheshimiwa George Natembeya, super governor, the kingmaker, Simba, Commando, my friend, na kati ya Mheshimiwa super waziri Dr. Fred Okengo Matiang'i. Tunataka mageuzi, real mageuzi. 2027 hakuna story oh, sijui nini. My friend, Gachagua ameamua ya kwamba anatengeneza yale makosa ambayo alifanya kama Geoffrey Gachagua. Na hapo ndio tuko. Gachagua amekubali ya kwamba alifanya makosa, na hapo ndio tumekubaliana na Gachagua. The first time nimekubaliana na Gachagua 100%, na niko sasa katika kwenye timu ya Gachagua kwa sababu amesema ya kwamba ni mimi nilichangia shida. So jukumu la Gachagua ni kurudisha Wakenya mahali Uhuru Kenyatta aliwaacha, kwa sababu yeye ndiye alileta Ruto na sasa tukapoteza njia. Ndugu yangu, wewe Mkenya, nyinyi watu wa matusi ambao mmezoea kutusi watu na muna kura, my friend, rais ni Natembeya ama Matiang'i, hapo tumemaliza. Mmoja wao lazima kuwa rais wa Kenya na hatutadithiwa. We have numbers, we have kura, we have knowledge, we have power, we have money, we have everything yenye tunatakana kwa chiko chaguzi. So mtu asiwadanganye my friend, we have everything. We have money, we have power, we have energy. So ni nini mnataka? We have knowledge. Nini mnataka? Kama ni kuiba kura, we have skill ambayo tunaweza iba nayo hiyo kura. So mtu asikudanganya kwamba oh, one term is real. Mimi nataka kuambia one term is real. Ndio maana nasema Mheshimiwa Babu Owino, yale ambayo ilifanyika kule kwa matanga ya ule Albert Ojwang, ishara tosha Babu ako katika kwenye njia mwafaka. Namba 2, Mheshimiwa Matiang'i katika kwenye pilka pilka ya hii safari ya Western Region, Matiang'i alizungumza kitu kimoja ambacho alikuwa anamfurahisha sana siku ya Ijumaa kule Kakamega, akaonya governor ya kwamba wacho jinga na wacho puzi, na anakubaliana na Matiang'i kwa sababu kuna viongozi ambao ni wapuzi sana. Auria, nimekuona kuna viongozi ambao ni wapuzi. Kwa nini sema wapuzi? Governor wa Kakamega Mheshimiwa Fernandes, governor badala afanye kazi kama governor, ati governor anataka kukuwa na goons. My friend, siasa ya goons iliisha ndugu yangu governor, iliisha. Na mtu asi underrate hii timu yetu. My friend, kama umejichuna na umesikia kama sio chungu, kuja arusha mawe, kuja na rungu, kwa sababu tutashika moja na break ni mochari. So sisi hatukubembelezi, sisi hatukubembelezi. Waite nimekuona, hatukubembelezi kwa sababu tunataka change. Na iwapo utakuwa unasimama katika kwenye njia ya mabadiliko ya Wakenya, my friend, tutapita na wewe. Wewe goons, wewe thugs ambao unachukua pesa kwa viongozi wa kisiasa ambao wanakula Kenya, wananyonya damu yetu, kisha unakuja kufuruga mkutano yetu, my friend, utapoteza maisha yako. Hiyo nakwambia, sikudanganyi. Chukua pesa ya mwanasiasa kuja kufuruga mkutano yetu ya upinzani, hatutakuacha ndugu yangu. Break ni mochari. So ukichukua pesa, chukua pesa ya sanduku, chukua pesa ya matanga, chukua pesa ambayo unaachia bibi yako, chukua pesa unaachia mama yako. Akishakupea hizo pesa, pea bibi, pea mama yako. Sasa kuja kufuruga mkutano yetu. Siwezi lipo shuru wanaume wanyonye, kisha pia wanachukua pesa zetu wananunua nayo vijana ambao wana akili, Wanakuja kuvuruga mkutano. Ni aibu. Ati mnavuruga mkutano ya Natembeya, mnavuruga mkutano ya Gachagua. Kwani ni nini Gachagua amefanya mabaya? My friend, kila mtu ako na makosa na kila mwanaume akiakiri makosa tunakubaliana naye. Bruno, nimekuona. Kila mtu tunakubaliana nayo. So lazima tukubali. Lazima tukubali sisi wote ya kwamba Kenya ni nchi yetu. Na tutaruhusu kukataa masuala ya kubadilisha Kenya kwa sababu kuna viongozi wachache wanataka kutusambaratisha nchi yetu kwa sababu tamaa ya uongozi. We cannot allow. We cannot allow. David, nimekuona. Kwa sababu tunataka kubadilisha taifa. Gachagua amekubali ya kwamba alimake mistake na nimekubali. Hiyo ndio nilikuwa nangoja kwa Gachagua. Na wakati Gachagua alisema kwamba mimi ndio nilifanya makosa, nimechangia Wakenya wanaumia, nimechangia Wakenya wanauliwa, nikasema basi Gachagua, I'm ready to support you kwa sababu umegundua makosa mahali iko. Na akasema nitarekebisha. So hapo ndio nasema kwamba lazima tupandishe sisi wote pamoja. Ndio maana nasema 2027, my friend, one term is real. Wewe ambao unadanganywa ati oh, sijui utangoja Mkikuyu na mawe. Unangoja Mkikuyu na mawe na wewe mwenyewe huna pesa. Unangojaje wewe na wewe mwenyewe huna pesa? Ati utangoja Mkikuyu na mawe Thika Road. My friend, Kenya ni nchi yetu sisi wote. Taifa la Kenya ni nchi ya kila mmoja. Unaunga serikali, unapinga serikali, umekubalika. Bora tu matusi, uchochezi na ukabila. Hayo tu ndio tunasema. Lakini tukae ati mtu anatupangia goons. My friend, siku utatolewa katika kwenye ofisi, hautakanyaga Bungoma. Unajua Mheshimiwa Spika anafikiria kwamba yeye ako na nguvu. Spika hatakanyaga Bungoma. Sasa bado ako na polisi, ako na AP kama 4 inamsumbua. Ile siku atakuwa raia, my friend, hata saa hii kama uko speaker ni ngumu sana ukanyage Bungoma. Kwa sababu Webuye Pan Paper is gone. Sony Sugar is gone. Mumias is gone. Nzoia is gone. Webuye Pan Paper is gone. Chemelil is gone. Muhoroni is gone. My friend, my friend, lazima tuambie Wakenya tunataka mageuzi. Simama no kweli na tutasimama hadi mwisho. My friend, lazima tuambie ukweli. My friend, wewe kama unasema Wetangula is a kingpin of Bungoma. Bungoma. My friend, jana tu kwa nataka vurugu. Na wacha nikwambie tu kweli. Hatukuwa nataka jana vurugu. Iwapo tungekuwa nataka ikuwe noma noma, wale magoons jana hawangerudi. So tunataka siasa ya sera, Kenya yetu ibadilike, kwa sababu tunataka Kenya ikuwe na mabadiliko. Hatuwezi badilisha Kenya na rungu, hatuwezi badilisha Kenya na mawe, hatuwezi badilisha Kenya na vita. Kenya inabadilishwa na ideas, mawazo. Wakati mawazo iko tofauti, watu wanakaa wanapanga namna tutafika 2030. So Vision 2030 inakuja na tuone hata hatuoni mahali tunaelekea. Kenya wazalendo, lazima tusimame kama Wakenya ambayo wanafahamu ni nini wanataka. Mimi Mkenya nataka serikali wowote ambaye anakuja kwa madaraka ambaye anashughulikia masuala ya afya Mkenya, afya bora, sio bora afya. Secondly, nataka serikali iliyoko ambayo inakuja kwa mamlaka ambayo inashughulikia mambo elimu, na sio bora elimu, elimu bora. Hiyo ndio mimi nataka. Jambo lingine, tunataka serikali ambayo inabuni nafasi ya kazi, job opportunity for young people. Hiyo ndio tunataka. Masuala ya kazi kwa vijana, masuala ya tenda kwa vijana, tenda kwa national government, tenda kwa county government. Hiyo ndio serikali tunapigania. Na hiyo serikali italetwa na Natembeya, hiyo serikali italetwa na Gachagua, hiyo serikali italetwa na Fred Okengo Matiang'i, kwa sababu tunataka kuenda mbele kama Wakenya. Tunataka mageuzi. Angalia, enda Western, enda Western. Kampuni zote zimelala isipokuwa kampuni ya Muhindi ndiyo inafanya kazi. Kampuni ya Muhindi ndiyo inafanya kazi, lakini kampuni ambayo ni ya community anzishwa na babu zetu. Ndugu zangu wa Kenya, ndugu zangu wa Kenya, masuala mtu kuambia sijui mtu ni kingpin ya fulani, Unaweza kuwa kingpin kama kuna mageuzi. Hakuna chochote ambacho tunaweza jivuna kama Bungoma. Bungoma hakuna chochote, imeenda Bungoma hakuna chochote ambacho ni hesabu. Kwa sababu Nzoia Sugar imeuzwa. Ukiangalia hizo vitu ambao kama Webuye Pan Paper imeuzwa. So ni nini unaweza furahia wewe kama wanasema ati mtu fulani ni kingpin ya Bungoma, for what benefit? Sasa yako kwa serikali hii kama speaker. Ni nini amepeleka Bungoma? Barabara gani inajengwa? Eh? Ni nini inafanywa Bungoma na serikali ya Kenya Kwanza? Ni nini? Nothing at all. But a human being kama mimi bado unakaa kwa akili yako imekwama, unaniambia mtu ati ni kingpin fulani. My friend, 2027 vitu ni tofauti. Tunataka mageuzi ya mwanasiasa fulani. Ati oh, unajua mimi, my friend, 2027 vitu ni tofauti. 2027 vitu ni tofauti. 2027 vitu ni tofauti kabisa. Kwa sababu tumejua, mimi mwenyewe nimejua shida yangu iko wapi na ni nini nataka. Na Wakenya washajua ni nini wanataka. The only problem ambayo inasumbua watu ambao kwa serikali, watu ambao wako na 50 and above kwenda mbele, ni ujinga ile colonize ya wazungu ya kwamba hatuwezi kuendeleza. My friend, Gen Z wanataka change. Millennium wanataka change. Wewe kama baba yangu ulidanganywa na hao serikali zote, mimi siwezi danganywa. Kwa sababu gani? Tunataka kuona namna maisha yetu, maisha ya taifa la Kenya itabadilika. Hatuwezi kuwa tuko na rasilimali, wachache ndio wanaiba. Since 1982 bado watu wanazunguka kwa serikali, bado wanazunguka tu. Since 90, mtu ameingia kwa serikali 1992, baada ya wengi hawataamini yale matafanyika. Wengi hawataamini yale matafanyika. Wengi hawataamini yale ambayo yatafanyika. Angalia wewe yani mtu ameoa, umepeana mimba, umelea mimba, ukienda kujifungua umepeleka bibi, mtu anakuambia unafaa kulipa over 30,000, 15,000, unanunua mtoto wako chini ya serikali ya William Ruto, chini ya uongozi wa kina Wetangula, kitu ambayo Margaret Kenyatta alitengeneza na Linda Mama wakati alikuwa na ile mambo yake ya Beyond Zero. Yaani ulikuwa unajifungua free. Sasa serikali hii huwezi tongoza hata mwanamke. Mtu anataka mtoto huwezi peana mimba. Kwa sababu gani? Atukaenda kujifungua 10,000 kuenda mbele. Then ati tukae chini tupige makofi ati tuta alisha watu wachache. Hatutakaa tunadanganywa na wakora fulani. My friend, uchaguzi ijayo mwaka 2027 kuna wale vigogo hawataamini yale ambayo yatafanyika. Believe me, 2027 kuna watu wengi ambao wako na majina mazito hawatawahi onekana kwa siasa ya Kenya. Ni muosho moja, tutawaosha na Jik. Baada ya kuwaosha cell inda kamiti manyaka hapa, niko na nyinyi. My friend, lazima tulete mageuzi. Hii ni team change, team mageuzi. Tunasema ukabila tawe, mapendeleo tawe, umaskini tawe, uchochezi tawe, kwa sababu tunataka kubadilisha maisha yetu